Asante sana.
Naam, na vijana wafanyabiashara na viongozi kutoka Afrika Mashariki na nchi nyingine za Afrika wanakutana mjini Arusha nchini Tanzania katika kongamano la sita la viongozi vijana almaarufu kama Youth Lead Summit, linalolenga kuchochea ubunifu, utungaji wa sheria na vilevile ujumuishaji wa vijana ili kujikomboa kiuchumi kwa kutumia majukwaa ya kidijitali. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Arusha nchini Tanzania.
Anita Epale, kijana wa miaka 25, ni mwanaharakati wa masuala ya vijana katika uongozi nchini Kenya. Anaungana na vijana wengine kutoka nchi mbalimbali Afrika wanaoshiriki kongamano hili la viongozi vijana mjini hapa Arusha. Kwa mwaka huu, maudhui ni kuhusu fursa za kidijitali na ajira.
Kama sasa vijana wa Afrika, changamoto kubwa ambayo tunapitia ama ambayo tunaona ni ukosefu wa kazi, na tunaamini kuwa miaka 5 ama 6 ambayo inakuja system inabadilika na kazi haitakuwepo ila kazi ya kiteknolojia. Manake technology ina take over, ina replace labor, ina replace uchovu wa kazi, yani kila kitu inaenda dijitali. Ndio maana nilikuja hapa ili nipate uwezo na uzoefu, nijue zaidi jinsi gani naweza kuwasaidia vijana wenzangu huko Kenya ambao kila siku wananililia, au mheshimiwa, tunataka kazi.
Kongamano linafanyika wakati ulimwengu ukiwa katika kasi ya mapinduzi ya kiteknolojia, huku Afrika ikiwa bado na wimbi kubwa la vijana wasio na ajira. Hata hivyo, vijana wenye vipaumbele kwenye matokeo wanayoyahitaji wanadhani vijana wengine wanatumia vibaya majukwaa ya kidijitali.
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa taarifa sahihi. Vijana hatutafuti taarifa sahihi. Hizi tunasema hizi digital platform tunazitumia kwa njia tofauti na ambayo ni kusudio sahihi.
Watunga sera, taasisi binafsi na watoa maamuzi katika ngazi zote wanajumuishwa katika kongamano hili ili kunadi uwajibikaji wao katika kuhamasisha ujuzi na maarifa ya karne ya 21, ikizingatiwa kuwa teknolojia tayari imeathiri mfumo mzima wa ajira.
Tunapozungumzia maneno ya dijitali, ni maneno ambayo yanaenda kusaidia biashara mingi kuimarika. Si katika nchi yangu peke yake Kenya, kuna Uganda na juzi pia tumepata ndugu zetu kutoka Djibouti. Yeah? So ni jambo la kufurahisha sana.
Masuala mengine yanayojadiliwa hapa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, ajira kwa upana wake na haki na wajibu wa vijana katika maendeleo na amani. Anita Epale ameazimia kuchochea mabadiliko kwa vijana wenzake atakaporudi nyumbani Kenya. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Tukirejea humu nchini, ila tukisalia